Naam, ushirikiano wa vyama katika taifa la Kenya ni jambo ambalo tumeshuhudia likiendelea, ambalo linasaidia sana vyama vya kisiasa kuweza kunyakua ushindi katika chaguzi ama uchaguzi mkuu. Katika mwaka 2002 tulishuhudia chama cha NARC kikiweza kusimamisha kiongozi wao ambaye ni Kibaki na akaweza kunyakua uongozi. Chama cha Jubilee vile vile kiliweza kuundwa na vyama kadha wa kadha, na kufikia sasa pia tumeshuhudia hivi majuzi viongozi wa Musalia Mudavadi, chama cha ANC, Ford, Wiper na KANU wakiungana huku wakiweza kumpigia debe mwaniaji kiti cha ubunge kule Matungu. Na je, swala hili la vyama vya kisiasa kushirikiana, je, mbona hapa nchini Kenya linazidi kupata maarufu na mbona ni vigumu sana kwa chama kimoja kuweza kujipeleka hadi mwisho? Tunataka kupata maoni ya baadhi ya wakazi wa kaunti ya Murang'a watueleze je, kulingana na wao, karibia labda tueleze jina lako na tuelezee maoni yako kulingana na mswada huu wa siku ya leo, maoni yako kama mkazi wa Murang'a.
Kwa majina naitwa Kevin Mboro, mi ni mkaaji wa Murang'a, mfanyi biashara wa hapa Murang'a. Kwa maoni yangu ningependa ya kwamba hizo chama mingi ama hizo chama ndizo kiini ya kwanza inatugawanya kwa ukabila. Ndio inaleta sana sana ukabila, sababu ukiona kama Wakamba wako na chama chao, Wakalenjin wako na chama yao, Wakikuyu wako na chama yao. Tunaendelea hivyo mpaka Nyeri, Meru, Western na kina zile za ODM, kuna ile ya Mudavadi na kadhalika, na Mombasa wako nayo. Kwa hivyo ningependa ya kwamba hizo chama mingi zianze kupunguzwa ama zianze kumalizwa, ndio at least kama hao viongozi wetu wanatuambia, wanatuletea maneno ya kuwa na umoja. Kuwe na, kama kuna chama mingi sana, kuwe na chama mbili ama chama tatu, sababu tunaona kwamba tukiendelea na hiyo mwenendo inaenda mpaka zaidi ya kutugawanya hata kwa counties. Kama kaunti ya Murang'a iko na chama yao, kaunti ya Kiambu iko na chama yao, Nyeri, Laikipia na kadhalika. Kwa hivyo tutaenda tu kwa level ingine sasa ya kutugawanya mpaka kwa vijiji. Kwa hivyo itaenda na mgawanyiko. Ile mgawanyiko wanasema wanataka ati kutuunganisha pamoja tuwe na umoja katika Kenya iwe Kenya moja, hiyo haiwezekana. Na ndio na mafikira yangu, kwa mafikira yangu naona hiyo ndio Amerika waliangalia wakaona kama wanataka kusucceed ni lazima kuwe na maybe the Democrat na Republican. Na ndio unaona ya kwamba siasa zao hazibadiliki sana. Wanakuwa na kauli moja, wakisema saa hii ni Democrat, ingine ni Republican, itakuwa hivyo. Sababu hata Kenya haina tofauti yoyote na Amerika. Unaona wakishakaribia uchaguzi ndizo hizo chama zote zinaungana pamoja, zinakuwa kitu moja ama zinakuwa hiyo union. Kama 2002 kulikuwa na ile NARC ilikuwa Raila walisema Kibaki tosha. Kulikuwa na 2007 kulikuwa na ile ODM ikasema wakawa na wako na kina William Ruto na Raila na wengine, na PNU pia zilikuwa zijaribu kuungana na ndio wakachukua uongozi. Ukiangalia kwa hiyo historia unaona ya kwamba hakuna mtu yeyote, kiongozi yeyote ameweza kushika ile kiti ya urais kama hawajaungana na chama zingine. Voting pattern pia inafaa ibadilishwe, sababu kuna wale watu wako na haja na hii nchi. Na ndio wachache wale wako na interest na hii ndi. Kuna wale watu wanaletewa ile wave, nao unawa influence na siku moja siku mbili, ama unawachotea kitu kidogo, wanabadilisha, wanaongea hii saa. Lakini ndio unaona wanasiasa wanachukua ile advantage ya wale watu hawana, ndio wanaenda wanawaambia sisi tunawafanyia, tutawafanyia, tutawatendea, tunawafanyia. Lakini huyo mtu hapo mbeleni hakuwa na any track record. Sasa hii ndo anaanza kuwapangia vidonge vidonge, anawapatia goodies na nini na nini. Wale wanakuwa wameshawishiwa, wanaanza kuenda kwa mrengo mwenye haiwezi saidia hii nchi, sababu wanasiasa wetu washaona ya kwamba the advantage wanafaa kuchukulia yule mtu mnyonge pale, wanaanza kumdanganya siku za mwisho mwisho pale, wanapeleka nchi kwa ile direction si haifai.
Ndio unaona wakati mwingine tuna make other funny decisions ama tunafanya makosa kwa kuchagua kiongozi, tunamchagua yule kiongozi yenye mwenye angeweza kusaidia nchi sababu ya hizo influence ama hizo waves zinacreatiwa wakati tunakaribia uchaguzi. Yeah.
Naam, shukran sana. Labda tupate maoni ya mkazi mwingine wa Murang'a. Karibia hapa tueleze jina lako, labda maoni yako kulingana kuhusiana na hii ushirikiano wa vyama vya kisiasa.
Okay, kwa majina yangu naitwa Morathi Magoshi. Mi ni kiongozi wa vijana huku Murang'a County, na shukran sana kwa nyinyi watu wa KTN kunialika hapa. Kulingana na maoni yangu kama mkaaji wa Murang'a na mwenye anafanya hata siasa za national, about the political parties ni kuwa in Kenya most of the times hizi political parties, they are owned by individuals. Sana sana zinakuwa za kabila fulani, hiyo kabila inatoa, tuseme kama in Mount Kenya region, the biggest population here ni the Kikuyu. Na ukiangalia sana tunakuwa na chama chetu kama yenye ilikuwa ya TNA. Ukienda in Kalenjin unapata kuna URP. Kuna ile chama huko inasema, hata kama kuna zingine huko chini, kuna ile sana sana ndio iko juu. Na ukienda kwa kina Mudavadi Luhyaland, still they do the same. Ukienda kwa kina Raila, the same. Kwa hivyo in Kenya, unless we mature up in politics, hakuna ile time tutakuja kusema ati chama haitakuwa ikifanya kazi yake. Juu sasa ukiangalia kama saa hii kuna hii ya position ya Matunguru. Ukiangalia wale watu wote wanasimama hapo, akina Gideon Moi, akina Kalonzo, Mudavadi, wote wameungana washike chama moja mkono, na wanasema hiyo hawataleta hao wengine kwa as in, ukiwa Matunguru huwezi simama position na chama ya KANU, na I think that is not democratic. Ukienda kama America, we have two political parties. Tuko na hiyo chama ya nini in America we have only two political parties, na ukiangalia vizuri hiyo political parties za America lazima wachague ule mtu anafaa. Democratic iko na wao, Republican iko na wao, na wale watu wanaweka hapo ni wale watu wanaona ni viongozi. But come to Kenya, kila mtu anafungua chama chake akijua after all hii chama nitauza nipate pesa, ama after all labda nitakuwa na bargaining power juu niko na chama ingine. Na hata ukienda mwisho mwisho unakuta hiyo chama hata haiku make hata MCA hata mmoja.
Naam, labda tueleze kama mpiga kura, wewe uweze kuangazia haswa chama ama kiongozi labda unapopiga kura.
Sana sana kwangu it is not about the political party. As I have said earlier, in Kenya we don't have a mature political party. For me, I work with the leadership in that person.
Labda unaona kama kuna labda manufaa yoyote kwa hizi chama kwa wananchi ama kwa taifa la Kenya?
Ile manufaa sana sana inakuanga kwa maybe to the girlfriends to the boss ama ule mwenye ameajiliwa kwa hiyo party. Juu sasa ukiangalia chama kama tuseme Jubilee, wenye wamekuwa nominated, you must be closer to the boss or either you are girlfriend to the boss. And this is why the BBI is coming up. At least hiyo maneno ya nomination ukuwe ni lazima uko hapo. Juu saa hii tumenotice hizi political parties wenye wanapewa nomination, you are either closer to the boss or your girlfriend to the boss.
Shukran sana.
Thank you.
Naam, ndo hayo maoni ya baadhi ya wakazi wa kaunti ya Murang'a kuhusiana na mada yetu siku ya leo ya ushirikiano wa vyama vya kisiasa. Tutazidi kufuatilia swala hili, tutakujuza katika taarifa zetu zinginezo. Kutoka kaunti ya Murang'a, mie naitwa Kimani Githuku.